Happy New Week mtazamaji wangu mahali popote ulipo, ni ombi na matumaini yangu kwamba ubuheri wa afya na Mwenyezi Mungu anaendelea kukulinda. Karibu nikufahamishe yale ambayo yanaendelea kutokea hapa nchini Kenya. Mtazamaji, mambo yanazidi kuharibika tena zaidi hapa jijini Nairobi. Mtazamaji wangu, wa Kenya wamekataa kabisa kusarenda. Wamesema kwamba mpaka siku ambayo justice itaonekana kwa Albert Ojwang ndio siku ambayo wataacha kuendelea na maandamano pamoja na mtazamaji wangu kupush serikali ya Kenya Kwanza ili wale ambao walihusika kwa kifo chake Albert Ojwang waweze kushikwa na kuwekwa ndani, akiwemo Deputy Inspector General wa polisi Eliud Lagat, ambaye mtazamaji wangu Wakenya wengi wanaendelea kusisitiza kwamba anafaa kuwa amesimamishwa kazi kufikia leo, hafai kuwa anaendelea na kazi. William Ruto angekuwa amemsimamisha kazi kufikia leo ili kuhakikisha kwamba uchunguzi umefanyika kwa njia ya uhuru, kwa sababu huwezi kumchunguza mtu ambaye ni polisi na polisi ndio wanamchunguza. Lazima kuna mambo ambayo hayaeleweki yatafanyika pale, na nikakwambia kwamba ili William Samoei Ruto kujaribu kutuliza hii joto ambayo inaonekana imepanda juu tena zaidi, na kwa sababu huyu Deputy Inspector General wa polisi ni wa kutoka upande wa Rift Valley na William Ruto ni wa Rift Valley, kumsimamisha kazi itasimamisha mambo mengi, kwa sababu usipomsimamisha kazi watu wengi watakuwa wanasema kwamba unafanya hivyo kwa sababu ni mtu wa nyumbani, unakataa kumsimamisha kazi kwa sababu ni mtu wa nyumbani. Na ingekuwa kazi rahisi sana kama William Samoei Ruto kufikia leo angekuwa amemsimamisha tu kazi ili uchunguzi ufanyike, kama atapatikana na makosa aweze kushtakiwa, na kama hatapatikana na makosa basi aendelee na kazi. Kwanza sikiliza vile mambo yanaendelea kuchemka.
Tungeanza kuambiwa statement ya kwanza, wale askari walienda kuchukua huyo kijana ni fulani na fulani na fulani, na statement zao ndio hizi. Mlipomleta, kwa nini mlichukua masaa ngapi? Eh? Kama mlikuja na masaa 6, mlimpeleka wapi? Kabla wafike Central Police, kabla mpeleke mwili, kwa sababu ni mwili tu, mlimfanyia nini? Wewe Eliud Lagat, ilisemekana wewe ndio ulikuwa mlalamishi. Wapi hiyo statement yako? Uliandika katika kituo gani? Ulipolalamika wewe ndio ulipeana amri askari waende kuchukua huyu kijana Ojwang. Kwa nini statement ya Eliud Lagat hatuoneshwi? Kwa nini wakati GEN-Z waliandamana na mambo ikaumana pale Nairobi na Kenya nzima, Rais William Ruto, wewe Ruto ulimwambia IG Japhet Koome, tafadhali jiuzulu. Eh? Sasa mbona wewe William Ruto umwambie Eliud Lagat, wewe ndio unaonekana haya mambo, wewe ndio umekoroga? Mbona hajamwambia jiuzulu ama kamatwa aenda polisi upelekwe kotini?
We had just come from Homa Bay. Adui said it here. We had a wonderful function. Very successful Madaraka Day. It did not take 4 days. Did not take 5 days before a young man from Homa Bay by the name of Albert Ojwang found himself in the hands of rogue police who ended up murdering him. What do we call that? From Homa Bay. We had just come from Homa Bay. This young man, also now from Homa Bay, suffering in the hands of rogue police. And what I'd like to say has already been said. We want justice expedited. We don't want it by word. And we have seen people being taken, being arrested, being taken, being charged. What we want is to be told what Kenyans are looking for. Who orchestrated this murder? Who murdered this young man? For what reason was this young man murdered? And these people must be brought to book and must be brought to justice. This must happen. And this we will say, I am sure even the President of the Republic of Kenya has said the same thing. Baba Raila Amolo Odinga has said the same thing.
Everybody's looking for justice. Because I can assure you there was no way anybody knew what was happening to the young man. Everybody wants to know what happened to this young man. And all of us are united in that. All of us are united in seeking justice for Ojwang. And I spoke even when we lost Mheshimiwa Were, I spoke about it. We need not lose any life.
Be executed to protect their big bosses. So Lagat by now should have vacated the office. Not only is he a suspect in the murder, but is the direct commander of the Kenya Police Service. Of the Kenya Police, what is it called? Kenya Police Service.
Yes.
Yeah, the Kenya Police Service. That branch of the National Police Service is directly under the command of Lagat. It's the one which committed the crime. Lagat was the complainant. He has command responsibility. For anything else, he should vacate office like yesterday and go. If not, the commander-in-chief should fire him. And that's President William Ruto should send him packing so that the Kenya Police Service can be free to tell us exactly who is culpable and we get the bottom of the issue. Secondly, that is one limb of the issue. The one limb of the issue is who killed the young man. The second limb of the issue is why was he killed? Why was he killed? He was killed because he raised an allegation that Mr. Lagat, according to reports, that Mr. Lagat was involved in corruption. But up to now,
So mtazamaji wangu, sijui una maoni gani, kwa sababu nimeona Wakenya wengi sana mtazamaji wangu wanamuadvise William Samoei Ruto the same same kwamba Lagat kwanza asimamishwe kazi ili Wakenya wawe na amani, kwa sababu as we speak Wakenya hawana amani kabisa. Wanasema kwamba hakuna vile wanaweza endelea na hakuna vile wanaweza endelea mtazamaji wangu na kumchunguza mtu ambaye ni polisi na yuko pale kwa polisi mpaka ashikwe kwanza, awekwe ndani ama asimamishwe kazi kwanza, tujue kwamba hayuko kazi ili uchunguzi uendelee, kwa sababu sasa hivi bado ni Deputy Inspector General wa polisi Eliud Lagat. Na kumbuka kwamba huyu Eliud Lagat sio kwamba anaonewa, ni kwa sababu yeye ndio Albert alichapisha gazeti fake akisema kwamba the billionaire cop, kitu kama hiyo, na alipochapisha hiyo gazeti ndio orders zikatoka aende akamatwe. Wakamwendea nyumbani, wakamleta Nairobi na akaweza kupoteza maisha yake. So unaona kwamba huyu DIG ako na yani amehusika kwa kiasi kiwango ama kwa kiasi kimoja ama kingine, kwa namna moja ama nyingine amehusika kwa kuweza kumleta Albert Ojwang kutoka Nyanza region mpaka Nairobi, kwa sababu jina yake ndio iliharibiwa kulingana na story ama kulingana na ripoti ya polisi ambayo ilisomwa na Douglas Kanja ambaye ni Inspector General. Alisema kwamba alikamatwa kwa sababu ya kuchapisha habari ambazo hazina ukweli kuhusiana na Deputy Inspector General wa polisi Eliud Lagat, mtazamaji wangu. So sijui una maoni gani, ningependa nisikie maoni yako hapo chini katika sehemu ya comment section. Unadhani kwamba DIG anafaa kuwa ameachishwa kazi as we speak ama unaona namna gani? Na kama hataachishwa kazi, unadhani kwamba maandamano yataendelea mpaka lini, na ni lini William Samoei Ruto atasikia Wakenya ambao wanafanya maandamano ili aweze kufanya vile wanataka? Niachie maoni yako chini katika sehemu ya comment section, na usiende mbali, nitarejea na mengi zaidi. Kwa sasa, bye bye.